Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, awamu nyingine na siku nyingine mpya na wakati mwingine ambao Mungu ametupa tukapate kusikia kutoka kwake. Naamini ya kwamba Mungu ametembea pamoja na wewe. Tuna kila sababu la kushukuru wakati wa matatizo, wakati hamna tatizo, wakati tunafurahi, wakati tunahuzunika, na kila nyakati zote kushukuru huyu Mungu kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka na ni Mungu ambaye anatupenda na anatembea pamoja na sisi. Manyunyu ya Baraka ambayo inakukujia kila siku na kualika tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa mtumishi wake tukapate kusikia kutoka kwake, nikiamini ya kwamba Mungu atakunenea jambo katika nafsi yako. Wewe unayekufa moyo, nakwambia hivi ya kwamba usife moyo. Yesu yu pamoja na sisi. Yesu atatembea pamoja na sisi na Yesu atatupigania. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anaandaa siku ya leo. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja.
Ni furaha, ni furaha kuu. Asubuhi ya leo Mungu wetu mwaminifu ametujalia kuwa hai. Mara tena nasema karibu mtazamaji wangu, nikikushukuru kwa kukichagua kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Naomba kwa upendo tukaandamane kwa pamoja katika neno lake Mungu wetu, neno takatifu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, pokea sifa na utukufu. Uketie patakatifu enzini, mioyo yetu inakusifu, mioyo yetu inakuabudu. Tukuka na ukaimidiwe kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa asubuhi ya leo, na mkabidhi mtazamaji wangu. Napolisikiza neno lako takatifu, mfunulie kupitia kwa Roho wako mkufunzi kwetu, akayashike mausia yako na hata kuyatenda sawa na mapenzi yako. Niwezeshe mimi ni chombo tu mikononi mwako Bwana, nifinyange mimi ni udongo, e Mfalme. Niwezeshe kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na hata kuamini. Amina. Karibu mtazamaji wangu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari 19, Biblia inasema, wakaondoka asubuhi na mapema, wakasafiri mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Narudia, Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasafiri mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Tunajua vizuri huyu mwanamke wa imani aliyekuwa naitwa Ana. Ana ni mke wake Elikana, walipendana sana, walipendana sana. Na Ana alikuwa na mke mwenza Penina. Biblia inasema hawakuwa wanaishi maisha ya furaha akiwa na Penina, kwa sababu Penina alimgeukia Ana na akawa adui. Akawa kwake kila wakati anamkosesha raha Ana, mtumishi wa Mungu ama mwanamke wa imani. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na Mungu wetu anatukumbuka kwa wakati wake. Nashukuru Mungu kwa maisha ya mwanamke Ana. Hakika huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa imani. Alimpenda Mungu na alimpenda mume wake Elikana. Walikaa maisha mazuri licha ya kuwa Penina aliisumbua roho yake Ana. Lakini Elikana mume wake alimpenda sana. Hata Katika mstari wa 5 unasema, lakini Ana alimpa sehemu mara mbili, maana alimpenda. Elikana alikuwa anampenda sana mkewe Ana, na wakati walipokuwa wana panda mlimani kwa ajili ya maombi, Biblia inasema kila wakati alikuwa anampa sehemu mbili ya fungu akamtolee Mungu. Lakini Penina alipewa moja, kwa sababu Elikana alimpenda Ana. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, Ana hakuwa na watoto. Ingawa Mungu alikuwa amemfunga Ana tumbo, hakuwa na watoto. Si eti alikuwa amekosa, hapana. Biblia inatuambia kwa kila wakati kuna kusudi lake. Ana licha ya kuwa hakuwa na mtoto, hakusita na hakukata tamaa. Alizidi kumcha Mungu na kukaa maisha ya utakatifu, akijua ya kwamba siku ipo na atapata watoto. Biblia inasema ila mwenzake alimchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Huyu mwanamke Penina alisumbua roho ya Hana sana, alisumbua sana. Na ndio maana Biblia inasema kwa sababu Ana hakuwa na mtoto, Penina alikuwa na watoto, na alisumbua roho yake Ana kwa sababu hakuwa na watoto. Na kila alipokuwa anajiandaa kupanda mlimani, Biblia inasema alitesa moyo wake, alitesa moyo wake. Naomba kusoma mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Naomba kurudia tena, mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Penina aliutesa moyo wa Ana sana, na kila alipokwea kwenda kwa Bwana, Biblia inasema alisumbua roho ya Hana, aliutesa moyo wa Ana sana. Ana akapatwa na kilio, moyo wake ukawa na mateso mengi, anamsimanga kwa maneno machungu, na moyo wa Ana ulijawa na uchungu, alijawa na uchungu moyoni mwake. Pakatokea siku moja alipokwenda nyumbani kwa Bwana, Biblia inasema alimimina moyo wake kwa Bwana. Na ndio tunasoma katika mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia Teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Ana alienda mbele za Mungu na kumlilia, na akamtolea nadhiri, akasema, ikiwa wewe Bwana utanikumbuka, ikiwa utanikumbuka na kunijalia mimi na kuangalia mateso ya moyo wangu na kuifungua tumbo ili niweze kupata mtoto. Biblia inasema, mimi mjakazi wako ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Ukinikumbuka na kuangalia mateso yangu, nami huyo mtoto nitakukabidhi wewe, maisha yake yote akutumikie, maisha yake yote akutumikie, ee Mungu. Ana anaumimina moyo wake mbele za Mungu. Kumbuka ni moyo ambao umejaa uchungu. Mateso ameyapokea kwa kiasi cha juu sana kutoka kwa Penina. Biblia inasema mstari wa 12, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, na Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akadhani kuwa amelewa. Moyo wake Ana umejaa uchungu, hata asipate nguvu ya kupaza sauti kwa maombi. Moyo wake unamlilia Mungu, moyo wake unamlilia Mungu. Ee Mungu wa majeshi, nikumbuke, angalia mateso yangu, nijalie kupata mtoto. Biblia inasema wakati alipokuwa anaumimina moyo wake kwa Mungu, hakuwa na uwezo wa kupaza sauti, hakuwa na uwezo wa kuongea, lakini mdomo wake, Biblia inasema basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, midomo yake ilionekana anena, lakini hakuna sauti inayotoka. Moyo wake unamlilia Mungu. Biblia inasema Eli mtumishi wa Mungu alidhani kuwa amelewa, alidhani Ana amelewa, lakini sivyo. Ana akamjibu Eli akasema, Ana akamjibu Eli akasema, Asha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni umejaa uchungu. Anaumimina moyo wake, anamimina roho yake mbele zake Bwana, akimlilia ili apate kumkumbuka. Kumbuka, ana mateso ameyapitia, masimango ya maneno, chuki, upweke, amepitia hayo yote. Na wakati alikuwa anamimina moyo wake kwa Bwana, Eli ijapokuwa ni mtumishi wa Mungu hakumuelewa, lakini alizidi kumimina roho yake machoni pake Mungu, akijua ya kwamba Mungu ni mwingi wa neema na rehema, na atamkumbuka, atamuondolea upweke, atasikia kilio chake, atamuondolea uchungu wa moyo wake, atamkumbuka kwa mateso yake. Shukuru Mungu. Biblia inasema, naye Bwana akamkumbuka Ana, naye Bwana akamkumbuka Ana. Na ndio tunasoma katika mstari huo wa 19, wakaondoka asubuhi na mapema, wakasafiri mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjia mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Naye Bwana akamkumbuka. Mungu wetu ni mwaminifu. Anajua mapito tunayopitia, anatuelewa hata nyakati zikibadilika. Ni Mungu anatuelewa vizuri sana. Aliondoa upweke kwa mwanamke Ana. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Wakati Eli alijua ya kwamba Ana si mlevi, hajalewa, amemwombea dua kwa Mungu. Ndio maana anamwambia enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako uliyomwomba. Bwana na akujalie. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu, alimjalia Hana na mambo yakawa safi, mambo yakawa ya furaha, amejawa na furaha. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Moyo wa Ana umejawa na furaha, ndio maana anasema moyo wangu wamshangilia Bwana. Amejaliwa, Mungu amemkumbuka, amemuondolea upweke, amemjalia na mtoto wa kiume. Biblia inasema pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Anamshangilia Bwana na nyimbo za sifa, anamtolea Mungu sifa kwa sababu amemkumbuka, amemkumbuka. Anazidi na kusema, kwa kuwa nafurahia wokovu wako, hakuna aliye mtakatifu kama wewe Bwana. Ana anazidi na kushangilia, moyo wake umejawa na furaha, tumbo imefunguliwa naye mtoto. Biblia inasema anazidi kumtolea sifa Bwana kwa sababu amemkumbuka, amemwondolea upweke. Penina adui yake amenyamaza, Sikii tena. Mungu wetu ni mwaminifu na ana uwezo wa kunyamazisha maadui zetu. Ana uwezo wa kuwanyamazisha. Usikate tamaa mpendwa, mwamini Mungu. Mapito yako magumu yatapita tu. Maadui yanayokuzunguka, Mungu ana uwezo. Haijalishi wamekusimanga na maneno ya aina gani, lakini Mungu wetu ni mwaminifu na ana uwezo wa kuwanyamazisha. Amenyamazisha Penina, na bila shaka ana uwezo wa kunyamazisha maadui wote wanaokuzunguka. Chukua hatua ya imani, endelea mbele mpendwa. Chukua hatua ya imani, endelea mbele. Chukua hatua ya imani mpenzi mtazamaji, endelea mbele. Mbele ni salama, mbele kuna mazuri. Chukua hatua ya imani, usikate tamaa. Licha ya kuwa Hana aliteswa na Penina, hakukata tamaa. Licha ya kuwa Hana alisimanga na maneno machafu, matusi, dharau, hakukata tamaa. Alizidi kuendelea mbele akijua ya kwamba Mungu ni mwaminifu na atamuondolea aibu, atamkumbuka kwa wakati wake. Ndio maana nasema usikubali watu wakuvunja moyo, usikubali. Utakumbana na watu wa kila aina, wazuri kwa wabaya, wengine wa kukutia nguvu kwa imani, wengine wa kukurudisha nyuma ili usipate kuendelea na mbele. Mpendwa mtazamaji, usikate moyo, usikate tamaa. Zidi kumtumainia Mungu, atakuwezesha kwa yote. Haijalishi mambo yamekubana namna gani, maisha yamekuwa namna gani leo, huenda yakawa ya machozi, huenda yakawa ya upweke, huenda yakawa yamejawa na mateso ya kila aina. Ng'ang'ana kuendelea mbele, zidi kumtumainia Mungu, naye atakuwezesha na utayashinda yote. Aliyemkumbuka Hana ana uwezo wa kukukumbuka kwa ujana wako, kwa uzee wako. Ana uwezo wa kukumbuka, atakukumbuka wewe, na bila shaka utakuwa shuhuda kwa wengi. Wengi wetu tunapomshuhudia Kristo, hakika ametutoa mbali, ametuwezesha. Ndio maana nasimama na ujasiri nikisema ya kwamba tunaye Mungu mwaminifu, na bila shaka atakukumbuka kwa mapito yako. Mwamini, zidi kuendelea na mbele, ng'ang'ana kumfikia Kristo, ng'ang'ana, jibidishe kukaa maisha ya utakatifu. Hana hakusita kuendelea mbele, alijitolea akijua ya kwamba siku moja Bwana ataniondolea aibu, Bwana atashughulikia kicheko, Bwana atashughulikia maisha ya upweke. Na ni kweli Bwana alimjalia na akambarikia na mtoto wa kiume. Alimuondolea upweke, alimuondolea aibu, aliweka Kicheko na tabasamu kwa Hana, na maisha yakawa tofauti. Alimnyamazisha Penina. Bwana ameuweka wakati wa kunyamazisha maadui zako. Usikate tamaa mpendwa, zidi kuendelea na mbele, dumisha imani, kaa maisha ya kumwamini Mungu, kaa maisha ya kumcha Mungu, kaa maisha ya utakatifu, na bila shaka maadui zako atawanyamazisha, atakukumbuka kwa hali yako. Kaza mwendo, endelea mbele bila kukata tamaa. Elekeza imani yako kwa Mungu, na bila shaka atakuwezesha kushinda yote. Ninapomalizia mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu, anakujua vizuri, anakuelewa. Na ndio zaidi ya yote, Ana anazidi na kusema yeye atailinda miguu, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Yeye atailinda miguu ya watakatifu, bali waovu watanyamazishwa gizani. Hatumsikii tena Penina, amenyamazishwa, amenyamazishwa. Mpendwa, usikate tamaa, zidi kuendelea na mbele. Tunaye Mungu anayetupenda na bila shaka atakuwezesha kwa yote. Mwamini kwa masomo yako, mwamini huyo Mungu kwa hiyo biashara, mwamini Mungu kwa watoto wako. Usikate tamaa mpendwa, haijalishi mambo yamekuwa namna gani, haijalishi ni magumu yapi umeyapitia, zidi kumwamini Mungu, mbele iko sawa. Bila shaka utakuwa na wimbo wa shukurani na utakuwa shuhuda kwa wengi. Bwana na akutende wema na akuongoze mchana wote. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tukuka na ukahimidiwe. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu maishani mwetu, unatupenda, unatujali. Fuatilia neno lako takatifu, mwezeshe mtazamaji wangu anapoendelea na kukutumainia, mtie nguvu, mwezeshe kwa yote, kama vile ulimkumbuka Hana, mkumbuke kwa hali yake. Katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Bye bye.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia sisi sote kwa njia ambayo ni ya kufani kabisa, na neno hilo naamini ya kwamba limekuwa la msaada katika maisha yetu. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu, na neno hilo litatutia nguvu, na neno hilo litatuwezesha sisi hata kusonga na mbele. Na kushukuru kwa kuteua wakati wako, kwa kuwa umekuwa msaada sana katika familia yetu wana Undugu. Mwenyezi Mungu nakubariki, Mwenyezi Mungu nakutimizie maisha yako. Hadi hapo kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.